Habari, karibu sana kwenye YouTube channel yangu. Leo nina habari nzuri sana ambazo ningependa kushare na ninyi. Sharing is caring. Kwa hiyo ningependa kushare na ninyi kuhusiana Bible app ambayo kwangu mimi imekuwa ni njema sana, kwa nimependa kushare na nyinyi. Kuna Bible application nyingi mno kwenye Play Store, lakini kuna moja ambayo mimi kwangu mimi nipendeza, nilikuwa recommended, nikasema basi na leo na share na ninyi ni recommend hii application. Kama unavyoona hapo, unaingia kwenye Play Store, unaandika Youversion Bible app. Hapo unaweza kudownload, utakayoona imeandikwa Lifechurch. Hiyo ndio Bible app ambayo ninayokueleza sasa, Youversion Bible app. Imeandikwa plus audio, kwa maana hii Bible application ina audio. Kwa maana hiyo kwamba unaweza tena ukaisikiliza. Tutaona, yani nitaonyesha faida tofauti tofauti kwa nini nimeshare na ninyi hii Bible app ya Youversion Bible. Wakati kiendelea kudownload hapo, tutaona hapo chini kuna Bibles, yes, highlight verses of the day unapata hapo kila siku. Kuna devotion plan ambazo unazichagua wewe. Kuna topic kama unataka kusearch topic, kuna maombi pia kama unahitaji kufanya, na kila siku hii ni Bible ni nini, haulipi chochote, ni bure. Pia hakuna matangazo. Yes, ndo uzuri wa hii Biblia. Unaingia hapo una sign in kama una account, kama mimi ninayo nina sign in. Kama hauna basi una sign up kabisa kama hauna. Kwa mimi hapo na application hii nina account tayari, kwa nikaingia tu moja kwa moja. Okay, uzuri Bible kama unavyosikia hapo inaweza ikaongea.
The Gospel according to John, chapter 1.
Ukiminya hicho hapo inaongea, kwa sababu kama kule mwanzo nilivyokuambia kwamba ina audio pia.
In the beginning was the Word.
Kwa hiyo mimi hapo nimeenda kwenye version yangu pendwa SUV, Swahili Union Version. Kama unavyoona hapo kwenye home hapo unaona kuna verse of the day, kuna vitu tofauti tofauti, kuna plans, kuna vitu vingine kama hivyo ambavyo nitaenda kukuelezea huko mbeleni umuhimu wake na unavipataje kwenye hii application. Kitu kingine ambacho ni faida pia, unaweza ukasearch chochote kile, unaenda kwenye discovery hapo, una search kitu ambacho wewe unakifahamu lakini hauna kumbukumbu, kimeandikwa wapi kwenye Biblia, au ni topic hii inaongelewa kwenye maandiko gani sehemu za Biblia, verses zipi zinaongelea kuhusu hili. Kwa mfano hapa nimeandika upendo, unaona kabisa hapo kuna videos, kuna images, kuna verses pia zimekuja za Bible. Ya ndo kitu kama hicho. Hiyo faida nyingine pia hii Bible version app, Youversion Bible app. Yes, faida nyingine pia unaweza ka highlight kama hapo unavyoona, unaweza ka highlight hiyo hayo maandiko ambayo wewe unatamani baadaye huko uyakumbuke kama kumbukumbu. Pia unaweza ukayaandikia notes. Kwa mfano Yohana hapo sura ya kwanza hapo unaandikia notes kuhusiana na Yohana sura ya kwanza mstari huo wa 4 kwamba uzima ni neno. Nime highlight pia naandikia notes ambazo hizo notes nakuja baadaye kuzipata kwenye more kule, unaenda unakutana na highlights pia kama hivyo unavyoona hapo, nimesha highlight, unaona hapo kwamba nime highlight sasa hivi nime highlight. Yes. Na pia unaenda kwenye notes unakutana na notes yako ambapo uzima ni neno kama unavyoona hapo sasa hivi nimetoka kuandika hizo notes sasa hivi. Kwa hiyo inakufanya unakuwa na kumbukumbu. Hizo ni faida nyingine pia hii Youversion Bible app. Faida nyingine ni Bible plans kama nilivyokuonyesha kule awali kwamba kama kuna kitu chochote unataka kujifunza, unaandika hapo vinakuja. Kama unavyoona hapo kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Kwa hiyo unaandika kile kitu ambacho unataka kujifunza, Unachagua pia na lugha ambayo unataka mafunzo aje kwa lugha ipi, kwa lugha gani. Kiswahili pia kipo, unapata mafunzo tofauti tofauti kutoka kwa watumishi tofauti tofauti duniani kwa lugha ile ambayo umechagua. Kama unavyoona kuhusiana na hofu, kuhusiana na stress, kuhusiana na loss, joy, temptation, pride, doubt. Ni vitu vingi ambavyo wewe unaweza kujifunza kutoka kwenye hii Bible plan, na ni bure. Hivi vitabu hauvilipii. Na Bible plan zinaweza ikawa siku 3, siku 7 mpaka siku 14, nyingine mpaka siku 21, kulingana na kile ukubwa wa kile kitabu ambacho umekisoma. Na hii Bible plan unakuwa unapata notification kila siku. Kama hujasoma ina pop up notification kwamba umemiss leo siku hujasoma. Na pia ukiingia kwenye application yako ukaenda kwenye sehemu ya Bible plans, ya plans kama unavyoona hapo, inakuonyesha kwamba hii plan ambayo umeichagua siku fulani na siku fulani ulimiss, haujasoma. Yes, kwa hiyo ndio hivi inavyokuwa. Kama unavyoona hapo, ukimaliza inakuletea completed. Kama unavyoona mimi nimemaliza hizo Bible plans 4, hizi nyingine 3 bado sijazimaliza. Kama unavyoona hapo hizo siku ambazo nimezimiss, kwa hiyo inakuletea missed day. Kama kuna devotion hapo kama unavyoona na maandiko mengine, devotion inakuelezea kitu fulani pamoja na maandiko inakuletea kulingana na plan uliyoichagua wewe, na ni bure kabisa hizi plan. Kitu kingine kwenye hii Youversion Bible app, kama unavyoona hapo hiyo verse of the day hapo juu kwamba inakuwa ni kila siku. Pia hii ni Biblia ambayo haina tofauti na ile Biblia ya hard copy. Kama unavyoona hapo kwenye hicho kibahasha, kama kibahasha ukikiminya inakuja zile verses ambazo kwenye Bible kubwa upande wa kulia au kushoto, pembezoni au chini, unakuta verses ambazo zinaongelea zaidi ile verse ambayo umeisoma. Kwa hiyo kuna Bible ambazo ziko kwa chini, verses ambazo ziko kwa chini, nyingine ziko pembezoni kulia, nyingine ziko pembezoni kushoto. Kwa hiyo hii Bible ni complete Bible kama hard copy. Kwa hiyo unaminya tu kwenye kibahasha hapo unakutana na verses zako. Kitu kingine kuhusiana na hii application, unaenda kwenye more, unaenda kwenye upande wa setting. Yes. Notifications kwenye huo upande, na unaenda kwenye upande wa setting. Upande wa setting ambapo kwenye setting unaweka wewe kupendekeza muda wako ambao utapenda upokee notifications za Bible of the day lini, I mean saa ngapi. Kama mimi napendelea saa 11 kamili asubuhi nipokee notification i pop up kama message. Kama unapendelea kwa email unasema pia. Unaandika pa, unaweka hapo on kwenye email. Mimi personally napenda i pop up. Aya, na kama ni image ya verse of the day unapendeleaje kwa email ama i pop up notification kama message, unaweka kulingana na mapendekezo yako wewe umependekeza vipi. Kwa hiyo inakuwa inakuja kila siku ule muda ambayo wewe ume recommend pale, ndivyo hivyo itakavyoleta kwa email ama kwa kupop up notification. Lakini pia ni bure kwa kupop up. Kama hiyo kwa email ndio inakuwa changamoto, kama hauna bando sasa ndio mtihani kwenda kufungua email kama hauna bando. Lakini kwa kupop up inakuwa ni vizuri, kama hauna bando unaendelea tu kusoma. Uzuri mwingine jamani, hii app ina lugha zote, ina lugha 2005 kama unavyoona languages na languages pamoja na version zake. Kwa mfano unaona hapo kama kuna Kiswahili, kuna English ina Kiswahili ina version 13. Kwa kuna ya USUV, kuna Good News inaitwa Habari Njema, kuna NEN. Ukiangalia pia lugha, kuna lugha nyingi. Kuna Kihaya, kuna Kigogo, kuna Kinyamwezi, kuna Kihehe, kuna Kichaga, Kimachame, watu wa Kirua Vunjo wale unapata Kirua kule.
Watu wa wapi tena, yaani ni lugha nyingi mno za loko ambazo unazipata mpaka Kimasai kipo. Ukiona sehemu ambapo kuna kama hicho kama kispika, ujue basi hiyo inaweza kufanyaje, inaweza kuwa na audio. Pia ukiona kicho kidude hapo juu kama umeme, hiyo ni mtu kama unataka ku take control simu ya mtu mwingine kama anasoma Bible application, inakuletea hapo strike. Unaona ni siku ngapi ameingia kwenye application kusoma Bible. Kwa hiyo huo ndio umuhimu pia mmojawapo wa kukumbuka kama mtu kumkumbusha mtu, je, umeingia kwenye Bible application mara ngapi kwa hii siku. Hivyo ndo vitu ambavyo nilikuwa natamani sana kushare na ninyi kwa siku ya leo. Asanteni sana. Unaweza kushare na marafiki zako kuhusiana na hii Bible application jinsi ilivyo ni muhimu sana. Usahau kusubscribe, kushare na marafiki na kulike pia. Asanteni sana.